Fungulia runinga yako mtazamaji, unatazama Darubini ya Channel 1. Kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na @Sarafin_Robi. Tukiendelea ni kwa leo ni siku ya kimataifa ya mtoto Mwafrika. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuimarisha juhudi za kuhakikisha bara Afrika lina mazingira bora kwa watoto. Swali tunalojiuliza ni je, jiji la Nairobi lina mazingira bora kwa watoto? Ripota wetu Yusuf Farah alitembelea barabara za jiji la Nairobi kutathmini hali hii na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Tulianza siku yetu kwenye kingo za mto Nairobi karibu na barabara ya Kirinyaga. Hapa ndipo wanapoita nyumbani. Tabasamu zinazofunika huzuni yao.
Chakula sio rahisi kupatikana huku, na tena manguo kupata ni ngumu, na sisi tunakimbizwa huku usiku na makarao.
Yaani kuumizwa, tunaumizwa tu sana. Hata jana mimi nimeumizwa hapo, walinigonga kaniangusha, nilikuwa nalala hapo Tom Mboya.
Wao pia ni binadamu wanaoathiriwa na mitazamo.
Watu wa kawaida wanaogopa, wanasema mimi ni mwizi. Hata jana niliwekelewa nimeiba mataa ya gari, no mimi sijawahi iba, no nilikasirika sana.
Angalia hizi mali zetu zote hapa, sisi tunarokota hapa maskrepa. Wao wanadhania kasi tunaiba, wanatupiga bure.
Machozi yanawatiririka.
Kibera nilikuwa naishi na mamangu. Nilipata mamangu amekunywa pombe. Akachukua stove akawasha, akachukua akaweka kisu kwa moto. Alafu akanichoma.
Masaibu yao.
Watu tunapigwa na marungu za jembe. Zile marungu za jembe zile. Unapigwa na hujafanya makosa. Sasa hiyo mtu akipata pesa ni chakula, unajua lazima afikirie chakula, vya takula. Yani vya takula, yani vya, unajua vya ta maintain mwili yake. Sasa unaelewa? Sasa mambo ya maska huwezi.
Na katika mtaa wa mabanda wa Kibra hali ni ile ile.
Tunakosa mask. Food sometimes baba endi kazi. Sasa inabidi tu mama aende afulie mtu akuje ndo anipee tukule kidogo yenye tunapata. Bora tupate kitu yenye tutakula.
Hakika yapo mengi yanayohitajika kufanywa.
The awareness is growing that we must do something, that we must offer to these children some more opportunity. Also, this needs a far-sighted policy on the side of the government. What are the root causes of this?
It's our responsibility to ensure that we talk to them, try to ask them where they come from, and then take them to the nearest government administration office, a place that they can get help.
Lakini licha ya changamoto hizo, watoto hawa hawajakufa moyo.
Nataka niendeshe ndege juu.
Kusoma naweza kuwa mtu wa wedding, kuchomelea.
Ni bayana kwamba kuna hatua kubwa ambazo zimepigwa ili kuboresha maisha ya watoto wanaorandaranda humu nchini, na huku Kenya ikiungana na nchi zingine kote duniani kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, watoto wana matumaini kwamba serikali itawapa sikio na kuboresha maisha yao ya usoni. Yusuf Farah, Darubini ya Channel 1 kutoka mtaa wa Kibera, Nairobi.